Sana. Kitu pekee ambacho naweza kutanguliza ni kwamba siko mbali na mwalimu wangu na tunamshukuru Mungu kwa safari iliyokuwa njema kabisa, kwa safari ambayo naamini kwamba imekuja na makusudio yake na kitu kilichotuleta hapa. Tunamshukuru Mungu mpaka saa hizi tuko wazima na uzima wa kiafya na kiakili. Nafikiri kinachosubiriwa ni siku kupinduka tu kwa ajili ya mchezo. Yeah.
Okay, maswali kwa captain.
Captain, baada ya kupoteza mchezo dhidi ya timu ya Yanga, kesho mnakutana na timu ya Kagera Sugar. Labda wewe kama mchezaji umekaa na wachezaji wenzako ukawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho, kwa kile ambacho mmeelekezwa na walimu wenu kwa mchezo wa kesho?
Mimi nafikiri baada ya mchezo tumepata karibia siku 3 au 4 za kutrain, na nafikiri huko ndo sehemu ambayo huwa tunashughulikia changamoto na yale yote ambayo yalijitokeza kwenye mchezo uliopita. Na siku zote tunasemaga kwamba mwalimu bora ni mchezo uliopita. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kimeshafanywa kazi na ni watu ambao ni waelewa, hata ukikaa mkizungumza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho naamini kitakwenda kutokea siku ya kesho.
Okay, asante. Okay, swali la mwisho.
Captain, mmekuwa mkionyesha kiwango bora sana mnapocheza na timu kubwa, lakini mnapocheza na timu ambazo zipo kwenye level yenu, morali ile au kiwango kile ambacho tunakiona mnapocheza na timu kubwa inakuwa imepungua. Vipi morali yenu kuelekea mchezo wa kesho ukoje?
Mimi nafikiri kwanza kwa hilo swali lako, nadhani hatuko vibaya sana kwenye kila mchezo, na nafikiri kila mchezo huwa una approach yake na aina ya timu ambayo unakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo nafikiri kwamba sio kwamba eti morali hapa inakuwa inapanda hapa inakuwa inashuka, hapana. Ila kulingana na mchezo ambao unaenda kukutana nao, nafikiri unakwenda una approach hivyo, na inaonekana kama vile machoni mwa wengi kwamba tunakuwa tunakamia mechi kubwa, lakini hapana. Kile ni kiwango ambacho sisi tuko nacho, na uwezi ukaenda kufanya vile iwapo huna kiwango kile afu ukasema ukakamie, hiyo inakuwa haiwezi kutokea. Mimi nafikiri ni kiwango chetu ambacho tunacho na tunaweza kukionyesha mbele ya hadhara. Kwa hiyo kwa sababu walio wengi wanatupia macho mechi hizo, wanaona kama vile tuko kwenye kiwango bora sana, lakini mimi naamini kwamba huwa tunakuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye mechi nyingine kuliko hizo. Yeah.
Okay, asante.